Bana mtazamaji, baada ya shughuli moja tunaanzisha shughuli ya pili. Aliye mbele yetu ni mdau wa michezo, mdau wa burudani, lakini pia ni kijana mzalendo mchapakazi kama ilivyo slogan ya nchi chini ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza tuanze kwenye jina lako, Watanzania wasikie, lakini pili Watanzania pia wajue wewe ni nani na kwa nini uko hapa. Karibu.
Mimi ni Abdul Ali Salim kwa majina ya wazazi aka Faitano. Ni promoter wa ngumi lakini pia ni mwalimu wa ngumi pia. Nafundisha karate, nafundisha kickboxing, nafundisha boxing. Niko hapa kwa sababu kwanza nina vijana ambao wanapigana na kijana anaitwa Imani anapigana hapa kwenye hili pambano, lakini pia nina marafiki zangu wengi ambao wanapigana kama Feriche na watu wengine kama blaza zangu Shija ni mtu wangu wa karibu sana, naye anapigana. That's why niko hapa. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kutoa support kwa sababu ni mtu wa ngumi na tunapenda kinachofanyika kwa sababu ni kitu kikubwa sana Tanzania. Yeah.
Hem, tuambie ni namna gani ambavyo unamfahamu Shija kwa namna moja ama nyingine?
Shija kwanza, kitu ambacho maybe watu wengi wafahamu, Shija ni blaza zangu wa karibu sana. Ni bro ambaye nimekaa naye nyumbani kabisa pale Mbezi Beach ni kwa miaka mingi sana. So ni bro wangu miaka mingi sana, anasafiri, anaenda nje. Kwa hiyo ni blaza wa karibu sana, ni bro wangu wa karibu sana sana sana.
Mimi nataka utuambie kitu kimoja. Sasa wewe kuna project tutegemee, kwa sababu wewe ni mdau wa mchezo wa ngumi, ni mdau wa burudani na ni kijana mchapakazi. Kuna project yote inafuata kutoka kwako?
Yeah, of course. Mwezi wa 8 tarehe 4 nina pambano ambalo linafanyika pale pale Fayheroes Fitness Club au Azura Beach Club. Kwa hiyo kama kawaida tunaendeleza, nadhani tuliona mapambano yaliyopita kulicheza watu ambao ni mashuhuri, lakini na watu ambao ni mashuhuri kwenye tasnia ya ngumi. Tukisema watu ambao wanafahamika, nadhani wamecheza watu wengi, lakini pia tukisema watu wa Bongo Movie kama hivyo na comedy, umeona amecheza Yusufu Mlela, amepigana na Mkali Wenu. Lakini uliona kipindi cha nyuma pia mtu wa comedy pia Coy Mzungu alicheza na Mkali Wenu. Lakini this time pia Mkali Wenu anaenda kupigana na jamaa mmoja anaitwa Jitu. Jitu ni bodyguard ambaye alikuwa anamlinda na wa Mitego before, akaja anafanya kazi kwa Harmonize, lakini mara nyingi pia anakuwa kwa Diamond pia. No.
Tutarajie utofauti wa namna gani?
Utofauti kwanza ni mkubwa. Cha kwanza kabisa this time tumewekea belt ya chama cha ngumi Tanzania TBRC. Kwa hiyo watu wanaenda kugombania mkanda na main card wetu atakuwa ni Hamadi Furahisha na Kasimu Hamadi.
Kwa nini mkali wenu mara ya tatu? Yaani mkali wenu amebaki anabadilishiwa tu watu. Je, mkali wenu ni balozi wenu ama mna mkataba namna gani na yeye?
Mkali Wenu kwanza ni kijana wangu. Mkali Wenu nilikuwa namfundisha karate miaka ya nyuma na mpaka sasa pia ni mwanafunzi wangu. Kwa hiyo ni mwanafunzi wa family. Lakini anafanya hivi vitu kwa sababu pia anapenda, ana enjoy. So siwezi nikampa mtu ambaye hana uwezo au ni mtu ambaye yuko kwenye hii kazi moja kwa moja, kwa sababu bado sio professional kivile. Yeye anajifunza karate, anafanya karate, lakini kwenye ngumi sio professional sana. Ndio maana namwekea watu ambao naamini kama anawaweza. Yaani watu ambao kwa sababu yeye mwenyewe namuuliza vipi mtu fulani unamweza? Mweze. Kwa mfano kama saizi anaenda kupigana na Jitu. Jitu ana mwili mkubwa.
Anamweza.
Yeye mwenyewe anaamini anamkalisha kabisa. Yeye mwenyewe anaamini anamweza. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana linaenda kufanyika. Jitu ana uwezo mkubwa, lina mwili, linapiga ngumi pia, linapiga boxing na Mkali anapiga karate, lakini kwenye boxing ndo anajifua. Nadhani ana miezi kama miwili mitatu ile kujifua serious. Kwa hiyo naamini ni kitu kikubwa kinaenda kufanyika. So siwezi kuliongelea hilo mpaka siku itakapofika. Cha msingi ni nyie kukaa tayari tu kuona nini kinaenda ku happen siku hiyo.
Watanzania wanawaambia nini sasa kuelekea hiyo mwezi wa 8, lakini pia namna ambavyo mmeishakwisha kujiandaa, maanake tunajua nyinyi hamna jambo dogo
Cha kwanza kabisa nadhani Hamadi Furahisha na Kasimu Hamadi ni mabondia wakubwa sana.
kabisa
Nadhani watu wengi wanafahamu.
Tanzania nzima.
So kitu ambacho kinaenda kufanyika kwanza ni kikubwa sana. Lakini pia kutakuwa na kickboxing kama ilivyo kawaida yetu kwamba Fayheroes wanaandaa kickboxing, wanaandaa na boxing. Kwa hiyo mwendo ni ule ule, lakini jambo la msingi ambalo ningependa kushauri watazamaji au watu wanaofuatilia michezo ya ngumi kuendelea kutoa support hata kwenye familia pia, kwa sababu ngumi sio vita. Watu wanacheza ngumi kwa ajili ya kutengeneza maisha, lakini pia watu wanacheza ngumi kama sehemu ya fitness pia. Umeelewa? So tunaomba watu waendelee kutoa support, na ni vitu vikubwa ambavyo Tanzania imebadilika saizi. Kusema ukweli najisikia furaha sana.
Kama tukio la leo ambalo linaenda kufanyika tarehe 29 ni tukio la kipekee, pia ni tukio kubwa. So yani nafurahi kuona ngumi zinakuwa, vijana wanapata ajira kwa sababu michezo ya ngumi ni ajira na inawapa watu wengine nafasi za kuendelea kufight na kuamini kwamba maisha yanawezekana kwa mchezo wa ngumi, unaweza ukatengeneza maisha na maisha yakaenda. So I'm happy for that. Yeah.
Tutegemee mwanzani tutaonana tena kaka.
Nadhani tutaonana next week kwa sababu nina mpango wa kuwakaribisha na mimi pia kwa ajili ya kuongea kuhusu maandalizi kiujumla.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.